Shule yetu ni ya awali na msingi ambayo inahusisha wanafunzi wa madarasa ya awali pamoja na madarasa ya shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, na ni ya mtu binafsi. Lakini pia tunapokea wanafunzi ambao wana mahitaji, ambao wana shida, wanahitaji kusaidiwa. Tunawadhamini kama shule kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kijana wetu Malcolm tulimpokea miezi kadhaa iliyopita na tulifurahi kuwa naye katika shule hii. Ni kijana ambaye ni mnyenyekevu na pia ni kijana ambaye anajituma. Hatujutii kuwa naye katika shule hii. Unajua siku zote vijana hawa anapoonekana ni mkubwa mrefu, watu huwa tunachukulia kwamba ni vijana ambao wana nidhamu yao iko chini, wanadharau, lakini kiuhalisia sivyo ilivyo katika kijana wetu Malcolm. Tumekuwa tukishughulika naye katika shughuli mbalimbali za maendeleo, na hata ukikutana naye umebeba chombo au kifaa fulani cha kufundishia, anakukimbilia, anakuja, anakuambia, "Sir or madam, can I help you?" Unamwambia, "Okay, you can." Anakusaidia. Akila chakula, akimaliza, anakufuata hata kama uko mbali, anasema, "Thank you sir," or "Thank you madam for the food." Unamwambia, "You are welcome." Kwa hiyo hatujutii kabisa kuwa naye, na ninaamini ni mipango ya Mungu kuja kusoma katika shule hii ya Malcolm. Alinifuata juzi akaniambia, "Sir, will you have time, extra time, so that we can be discussing about English?" Kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Nikamwambia, "I will arrange well my timetable, nikiwa free nitakujulisha ili tuwe tunakaa tunaelekezana namna gani ya kufanya ili uweze kudevelop katika lugha ya Kiingereza." Alipokuja hapa lugha ilikuwa na, lakini sasa hivi unavyoangalia development yake, hata kuzungumza amekop, na ni muda mfupi sana amekaa hapa, na ninaamini anavyoendelea na nidhamu yake ilivyo, Mungu atamsaidia na ataendelea vizuri na atakuwa perfect. Siku zote nidhamu na elimu vinaenda sambamba. Ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika masomo yake, lazima nidhamu yake iwe vizuri, na ndicho kitu ambacho tunasisitiza zaidi katika shule yetu. Nidhamu iwe bora pamoja na masomo. Mwanafunzi anapozingatia hayo, moja kwa moja anafanya vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niwashukuruni sana mama aliyemuongoza Malcolm kuja hapa na mama mzazi wa Malcolm na ndugu wengine. Niwakaribishe pia kama kuna kijana ambaye ana changamoto kama Malcolm, niwaombe muweze kuwaleta tuweze kuangalia na tuone namna gani tutasaidiana nao ili wasiweze kukosa elimu. Gurudumu hili ni la wote, na nilikuwa nafundisha leo Children Responsibilities and Rights. Moja wapo ya rights zao ni kupata elimu.
Ni haki yao kupata elimu. Kwa hiyo msikae nao huko, ninyi mnatembea sehemu mbalimbali, mnafahamu huyu ana changamoto hii, tuwasiliane ili tuweze kusaidiana. Niwashukuru kwa niaba ya shule na Mungu azidi kuwabariki. Malcolm tuko naye hapa na tutaendelea kushirikiana naye. Changamoto zozote atakazozipata katika elimu, tuko tayari kumsaidia katika hali na mali ili kuhakikisha anafikia malengo yake ya kielimu. Niwashukuruni sana, sina mengi ya kuzungumza. Karibuni Golden Bell.
Asante sana.
Asanteni. Mama Malcolm, jisikie huru.
Asante. Asante.
Mwanao yuko katika mikono salama.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ngoja tuirudie. Aha.
Karibu sana Golden Bell.
Yeah.
Mama Malcolm, mwanao yuko katika mikono salama.
Nashukuru sana.
Jisikie amani, jisikie uko huru. Karibu sana.
Sawa sawa. Asante.
Malcolm ana tabu sana, ana akili na iko sasa, nikaona ni jinsi gani anavyo, yani kiukweli ana akili. Kwa hiyo umezaa bright.
Asante mama.
Na ndio mtu ambaye kiukweli sasa kuja kusimama na wewe mama yake anampenda mama yake sana, aliniambia nampenda mama yangu sana.
Ni kweli. Nashukuru sana. Kama kaongea hivi.
Kaongea kabisa mwenyewe sana, nampenda mama yangu sana.
Yaani nimefurahi sana. Sawa sawa.
Nampenda mama yangu sana, mama yangu ni mtu muhimu.
Sawa sawa.
Yani so na
Malcolm, bring here.
kae hapo.
Ah, wow. How is your day? Fine? Okay.
Haya, imba imba imba. Imba nyimbo za shule, imba. Imbisha.